Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Lakini
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka kujalia baraka tele kufika mpaka siku ya leo. Leteni kaifa.
Bwana, ligi kuu Tanzania bara imerejea tena weekend hii. Nimeishuhudia Young Africans mechi yake ya kwanza dhidi ya Mashujaa baada ya likizo ndefu kweli kweli ya wiki mbili. Goli 2-0. Maneno haki yaliyozungumzwa na kocha Julio, dhahiri Young Africans wamekwenda kuyatafsiri vile ambavyo yalikuwa yanapaswa kutafsiriwa.
Kwanza sisi kama Yanga Afrika tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameenda Kigoma, wamechukua pointi 3, wamerudi. Sisi tunachoangalia kila mechi inayofuata mbele ni fainali.
Na nyinyi mmekuwa kama Simba Sports.
Simba fainali wanagombea nini?
Simba Sports yani wao kila mechi Mechi fainali.
Wanagombea nini wawe fainali? Wanagombea nini?
Na wanasema kuna mtego wao wameutega sasa.
Na mtego?
Wameutega sasa.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu mtego wao waajalie. Sisi kama Yanga Afrika, sisi hatumuombei mabaya mtu. Sisi tunataka Simba ashinde mechi zake zote za ligi na Yanga ashinde mechi zake zote za ligi. Halafu hesabu itapigwa baadaye. Si ushanielewa? Sisi tumemaliza mechi na tawi la Simba.
Tumemaliza mechi Hapo unamaanisha nini Nassoro?
na tawi la Simba.
Tuweke sawa kidogo.
Ukisema mwadui tawi la Simba, mtu atokataa atakuwa na akili.
Mwadui?
Ukisema mwadui sio tawi la Simba. Mashujaa. Sio tawi la Simba. Utasema mtu anaokataa akili ana. Kocha mwadui nani?
Mashujaa.
Kocha Mashujaa. Mashujaa Julio ana kadi ya nani?
Julio ni kocha wa Mashujaa.
Ana kadi ya wapi? Julio ni mwanachama wa Simba.
Wewe umejuaje Nassoro?
Kila siku mwenyewe anaongea.
Yeye alisema, na nukuu kauli yake, alisema kwamba ameshawahi kucheza Simba na alishawahi kuifunga Young Africans kipindi yuko Simba. Hakusema ya kwamba yeye ana kadi ya Simba.
She wangu Julio kabla hizi mechi mpaka Simba ikikosea, Julio analalamika kama mwanachama wa Simba. Julio kocha wa Mashujaa, Julio huko ana kadi ya Simba. Na hata ukiangalia, ukitizama, ukisikiliza kabla ya mechi ya Mashujaa na Yanga Afrika, ukimsikiliza Julio alikuwa anaongelea ushabiki, sio kama kocha. Kocha mwenye akili timamu hawezi kuongea maneno kama yale alikuwa anaongea Julio. Na ndio alichopeleka changamoto ya wachezaji wa Yanga kuwa quality muda wote ile mechi kwenda kushinda. Sisi tumemfurahia Julio kwenda kuwahamasisha wachezaji wetu.
Furahia tena.
Yeah, kwa sababu yale maneno alienda kuhamasisha. Na ile staili alikuwa anaingia nayo uwanjani, Mudathir baada ya kuweka goli na yeye alikuwa anashangilia staili ile.
Mudathir ni mchezaji aliyechangamka.
Ndio na yeye alienda kumuonesha Julio kwa yeye kachangamka. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunatoka kituo kinachofuata Arusha. Sisi tunamuomba mwenzako ukimwona ananyolewa, wewe tia maji nywele zako.
Ukimwona mwenzio ananyolewa,
tia maji nywele zako.
Zimesalia takriban mechi 4 kwa upande wa Young Africans. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Fountain Gate. Akimaliza hapo anaelekea dhidi ya Azam Football Club, anamrudisha tena, anampandisha maji na kwenda naye kule visiwani Zanzibar. Mechi ya mwisho inakuwa ni dhidi ya JKT Tanzania. Young Africans tutarajie mbio za ubingwa, na alama hizi mbili ambazo zimesalia ndizo ambazo pekee zitakazompa Young Africans ubingwa.
Sisi tuna asilimia 99 tumepata ubingwa. Kwa sababu ubingwa mwaka jana sisi alitukabidhi Simba. Mwaka jana ubingwa wetu alienda kutukabidhi Simba. Na mwaka huu ubingwa wetu si Simba tayari kashatukabidhi. Si ubingwa wetu mwaka huu Simba tayari kashatukabidhi. Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga anaongoza alama ngapi? 2, ambazo alama mbili hizi ndio tumezipata kwa Simba. Si ushaelewa? Alama hizi mbili ndio tumezipata kwa Simba. Kwa hiyo sisi tayari ubingwa tushachukua. Tunatelekeza mechi tu hizo zimeisha.
Tuchakatue hili hapa. Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, kwa namna ambavyo nawatazama kuna takriban ya gap ya alama 2. Young Africans ikitokea akitoa sare mchezo mmoja, bado ataendelea kusalia kuwa bingwa. Nikiwa na maana ya kwamba ukija kwenye goal difference kati ya yeye na yeye, Young Africans ana magoli mengi kuzidi Simba Sports Club. Ukija kwenye head to head, Mechi ya kwanza ilikuwa 0-0, mechi ya pili ilikuwa ni 2-2. It means ya kwamba Simba aliruhusu goli nyingi akiwa nyumbani kwake. Njia pekee ya Simba kuwa bingwa ni Young Africans kuangusha alama tatu ambazo zitakazomfanya Simba Sports Club kwenda kukaa juu kwa tofauti ya alama moja. Je, kwa namna hiyo sasa Young Africans nani wa kwenda kumzuia na kumsimamisha kuchukua alama tatu kwa hao waliosalia?
Labda nikuambie kitu kimoja.
Hizo ni hesabu nataka.
Hizo hesabu watazipiga mpaka mwisho wa mechi. Tena mimi naomba mwanunulie calculator wao wanatembea nazo. Si ushauri, maana kila kukicha wao wanapiga hesabu tu. Wanapiga hesabu kwa huyu, wakitoka wanaenda kupiga hesabu kwa huyu. Hivyo shehe wangu, umeshindwa mwenyewe. Hivyo labda nikuulizeni nyinyi.
Yeye hajashinda.
Wewe unajua anaotembea na mkeo. Kwa nini usimfuate unamtumia mtu mwingine? Sisi mimi nakwambia ubingwa sio umeenda kutukabidhi Simba. Wao wenyewe akili karatasi Simba.
Akili
Karatasi. Sasa wewe wanaongoza ndani ya dakika 9 wanaongoza chuma mbili. Si ushaelewa? Inafika dakika 90 aggregate 2-2. Yaani wewe mwenyewe umeshindwa unaenda kumwambia mtu nipigie. Wewe una akili timamu? Yaani mwenyewe umeshindwa. Unaenda kumwambia mtu nipigie. Wataendelea kulala wanaota kila siku hilo ubingwa labda waibe.
ubingwa
Labda waibe. Hii clip tunza labda waibe. Sasa wewe kama unawasikiliza tokea jana, kama unawasikiliza mpaka viongozi wao unaona tayari washachanganyikiwa. Kama unawasikiliza vizuri kuanzia wao mpaka viongozi wao jana unavyowahoji, unaona kabisa hawa tayari washapagawa.
wanalaumu jana mwamuzi hakuwa sawa, hakuwatendea haki.
Kwa hiyo mwamuzi hajawatendea haki.
Penalti ya Elie Mpanzu ya mwisho.
Basi mechi inayofuata wakamchukua Kanchibai wao wachezeshe. Itakuwa sawa. Kabla hawajamlaumu mwamuzi. Kwa nini wasiwalaumu mabeki wao lile goli gani la kufungwa? Wanaendaje kwa mwamuzi? Kabla hawajamlaumu mwamuzi, kama mchezaji wao angeacha uchoyo, wangemlaumu mwamuzi. Kabla angalia timu yako kwanza kabla hujaenda kumlaumu mwamuzi. Alafu pili, nimsikia kiongozi mmoja anajiita sijui Mangungu, sijui Mangunga, sijui. Analalamika wao wakicheza fainali, wengine wakicheza comedy. Sawa? Kama sisi tukicheza comedy, Simba akicheza na Yanga ndo anafanya comedy kuliko timu zingine zozote.
Hapo unamaanisha nini sio?
Sasa kama wengine wanafanya comedy, hivyo waliokutana na Yanga waliofanya comedy zaidi nani kama sio Simba? Sababu Simba ndo kafanya comedy kuliko timu zingine. Simba alikuwa anaongoza goli 2, Yanga kaenda kuchomoa zote, si comedy? Kwa hiyo kabla hujamsema mtu kwanza jiangalie mwenyewe. Wewe hii timu unavyokutana nayo sijafanya comedy? Shida ya mashabiki wa Simba akili zao zote zimeganda.
Lakini Nassoro, bila shaka jana maneno ya mashabiki wa Simba uliweza kuwasikia kwamba nyie ndio mliwatuma wale wacheze vile Pamba Jiji. Hayo maneno uliyasikia na unatafsiri vipi?
Ndio maana nimekwambiaje mashabiki wa Simba akili zao zimeganda. Si ushaelewa? Anakuambia sisi tumewatuma mashujaa. Sisi mashujaa tuwatume Pamba Jiji.
Pamba Jiji sio Mashujaa, Pamba Jiji eh.
Sisi tumewatuma Pamba Jiji, sawa? Sasa sisi tuwatume Pamba Jiji ya nini? Sisi tunaongoza pointi 2 juu. Tuwatume wa nini Pamba Jiji? Sisi mimi nawaombea wao washinde mechi zao zote, Yanga ashinde mechi zake zote. Waambie wao wanaweza kuombea hivyo.
Mmewapa maagizo na ndege mkawalipia, ndugu zangu.
Tuwape maagizo ya nini? Ni aibu kwa msemaji kama Ahmed Ally anaenda kulalamika Pamba Jiji kwa nini wamekuja na ndege. Kwa Pamba Jiji wao hawezi kukodi ndege kuja nayo.
Ah, yule hajalaumu, amepongeza, amepongeza.
Hajalaumu, amepongeza.
Amepongeza.
Amepongeza kwa waliofanikisha huo.
Amesema anawapongeza
Anawapongeza.
Sasa kwa sisi basi na sisi tutampongeza Julio.
kwa nyie mliofanikisha hivyo. Nyie
Kama yeye kawapongeza Pamba Jiji, sisi tunaenda kumpongeza Julio. Amefanya vizuri na amefuata maagizo. Yes, kawapongeza Pamba Jiji. Sisi tumeenda kuwapongeza Mashujaa. Wamefanya vizuri. She wangu mimi ukiniambia Pamba Jiji Kanga, sawa? Mimi nitakushangaa. Mchezaji wa Pamba Jiji tegemeo nani?
mchezaji
Wa Pamba Jiji tegemeo katika mechi zao zote anazocheza.
mwenye uhai kwenye timu Kevin Nash.
Midfield. Umeona mechi ya Simba akacheza?
Mechi ya kwanza pia hakucheza.
Kwa nini? Na hii hajacheza kwa nini?
Nikinukuu kutoka kwa msemaji alisema hajapewa taarifa yoyote kutoka kwa uongozi
Hajapewa. Kwa hiyo kaachwa tu asicheze.
inayomuhusu Kevin Nash.
Kwa hiyo Kevin kaachwa, yani mechi ya Simba tu asicheze. Mechi zingine acheze.
Lakini hayo si maamuzi ya kocha, unataka kuingilia mipango ya kocha hapo.
Kwa hiyo maamuzi ya mwalimu. Kwa hiyo mwamuzi
Maamuzi ya mwalimu.
Ya mwalimu. Tuache maamuzi ya mwalimu. Hii nchi ni aibu. Hani mchezaji anaenda kuzuiliwa mechi asicheze kwa sababu hadi msimu ujao anaenda mechi timu hiyo. Hii ni aibu. Halafu hao wanalalamika mpira huu unadidimizwa, na wakati wao ndio wanaudidimiza mpira. Kevin jana hajacheza kwa sababu mwakani anaenda kucheza Simba. Kwa hiyo Simba wamemzuia ile mechi asicheze. Njoo uulize wewe, usipate huyo aulize, njoo wewe uulize. Usipate tabu kumpa maneno huyo aulize, njoo wewe uniulize. Usiogope, mimi nipo kwa ajili yako. Uliza swali lako.
Mimi nakuuliza Bwana Solo. Huyu anamlalamikia Mashujaa kwamba Julio ni mwanachama wa Simba. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili, Julio ni mfanyakazi ambaye anatumwa na Mashujaa, si ndio? Kama wachezaji wanavyotumwa. Ile timu inadhaminiwa na nani? Julio wakati anaongea hapa amedhaminiwa na GSM ambaye ndio mwenye pesa. Sasa Julio anaweza kuwa na nguvu kuliko GSM?
GSM kiongozi wa Yanga? Sasa unaitaka nini?
GSM, Julio anaweza kuwa na nguvu kama
GSM kiongozi wa Yanga?
Mdhamini mkuu
Mdhamini mkuu wa ile timu.
Kwa hiyo maana GSM kazamini Yanga, kazamini Mashujaa, sio kiongozi. Si ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo kama Mo vile kazamini Simba, kazamini Coast. Si ushanielewa si? Hapo mnaelewa vizuri? Maana akija aje na akili timamu. Sio kama kavurugwa. Hawa watu hawakatazi kudhamini huku na huku. Na ndio maana umemuona Mo kazamini Simba, kazamini Coast. Kaangalia Coast wanavaa jezi gani? Si ushaelewa? Kwa hiyo Mashujaa akivaa GSM, Yanga akivaa GSM, sio kama hao wote ndugu, ni tajiri kwenda kudhamini. Kama unavyoona Arsenal anavaa Emirates, Real Madrid anavaa Emirates. Sawa, hawa sio ndugu. Ni watu wamewekeza she wangu.
Watu wametia hela.
Watu wametia hela yao.
Rizika na majibu yake.
Sijalizika. Coast hajadhaminiwa mwaka huu na
Bwana
Anakuambia Coast hajadhaminiwa jamani. Nyinyi waandishi, Coast anavaa jezi kavaa nembo ya nani?
Mo.
Sasa huyu anaangalia mpira au anakurupuka?
Bwana, mimi nimalize na hili hapa na niondoke na hili hapa kwenye mada yangu. Niondoke na nikiamini ya kwamba kauli ambayo aliwahi kuizungumza GSM ya kwamba Yanga bingwa msimu huu.
Hajawahi kuzungumza kauli Yanga ikakosa ubingwa. Hajawahi kuzungumza kauli Yanga haijakosa ubingwa. Nimekuambia ubingwa wa ligi hii Simba labda waibe. Ubingwa lazima, wakitaka watatoa, hawataki watatoa.
Shukrani sana.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.